42:22 Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ehe. Lakini watu hawa ni watu waliofanyaje? Walioibiwa. Hawajaibiwa peke yao, na kufanyaje? Na kutekwa. Kwa hiyo kuna mtu umekaa naye alishagaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nishakawafundisha hapa, mtu ni nini? Mtu ni nini? Mtu ni roho, ehe, yenye nafsi, ehe, inayoishi kwenye nini? Kwenye nyumba inayoitwa nini? Mwili. Tunaelewana? Tunaelewana? Narudia tena, ukisema wewe Karen, ukisema nikita Karen, Karen, itika kwa nguvu kama unakulaga ugali na sukuma. Karen, ehe, aliyeitika ni yule aliyoko ndani, sio yeye. Si umeelewa? Mnaelewa nachokifundisha? Mtu ni roho yenye nafsi, sawa, inayoishi kwenye nyumba inayoitwa nini? Mwili. Karen, njoo mtumishi wa Mungu, inuka. James, inuka, nikupe kitu. Kuna watu wanielewi, nataka unielewe. Simama hapa hivi hivi, sawa eh? Ehe, nani? Chumba njoo, chumba njoo. Tena nikufundishe ili uweze kunielewa. Nikisema mtu, maana ya mtu, mtu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaibiwaje? Chumba njoo katikati hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona hapa? Yaani wewe ni huyu mtu mmoja. Ndio mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtu huyu mmoja amegawanyika katika makundi mangapi? Makundi matatu. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Huu ni mwili, sawa? Huu ni nini? Hii ni nafsi, hii ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwili, hii ni nafsi na hii ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Roho ndio imekamata hizi zote. Kamata sasa mtumishi wa Mungu. Roho ndio imekamata hizi zote. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa? Kwa hiyo sasa nikiita James, sio mwili unaitika, ndio roho ndio inaitika, mwili ndio unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Wewe jinsi ulivyo hapo, na kuongelea wewe jinsi ulivyo. Amina. Hii nafsi ndani yake ina hisia. Ukisikia nimempenda sana huyu kijana, sio roho. Roho haipendi, ni nafsi. Nafsi ndio ina sensi upendo, ina sensi maumivu, kuumizwa, kuchukia, kucheka, ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuelewa kwamba unachokisema ni sahihi, kama huyu mtu akifa, sawa? Huyu mtu akifanyaje? Huyu mtu akifa, hii roho ndio inaondoka, sawa? Ukimwita huyu James, James, kwa nini haitiki? Si mwili tunao, mwili ndio, naam, si mwili ndio una respond. Aweza akajua sababu roho tayari imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema roho ndiyo itiayo nini? Uzima, ila mwili haufai kitu. Kwa hiyo sasa mtu anaibiwaje? Nimesema nafsi kazi yake ni kupenda, upendo, hasira, chuki. Kwa hiyo mtu anaibiwaje? Nafsi hii inachukuliwa, sawa? Nafsi inafanyaje? Mwili tunao ndio yeye huyu, roho ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kufunga roho, namaanisha wachawi, waganga hawawezi kufunga roho, kwa sababu akifunga roho huyu atakuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wanadili na nini? Nafsi. Kwa hiyo kuna mtu yuko hapa, nafsi yake imepelekwa baharini, imepelekwa shimoni, imepelekwa makaburini. Halafu sasa hapa njoo Chebe, Chebe njoo. Umeelewa sasa? Huyu mtu tayari amefungwa mahali, amekamatwa mahali, wanaweka kitu kinachosema ni jini inatengenezwa. Anaambiwa huyu jini, anapokea maelekezo, katolewa sadaka, Na mchawi yoyote, huyu mtu ukienda pale, awe ni mtu wa hasira, awe ni mtu asiyeelewa, awe ni mtu wa chuki, awe ni mtu wa magomvi, limetumwa sasa. Kwa hiyo linakaa wapi? Hapa ndani. Akishakaa hapa ndani, huyu mtu tabia zake zinaanza kubadilika, kwa sababu kuna kitu kimewekwa wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wapigie makofi wakakae sasa. Asifiwe. Biblia inasema kwamba watu hawa ni watu waliofanyaje? Walioibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuoneshe sasa, nikuoneshe, tuendelee. Ehe, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika nini? Katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Yaani wamenaswa katika mashimo, sawa? Wamefichwa katika nini? Magereza. Kuna magereza ya kishetani, kuzimu ina magereza. Na ndio maana kuna mtu anaweza ukamwombea akakwambia nilikuwa mahali nimefungwa. Amsikii kwenye ma TV wanaongea, si kama ni story, sio story. Unaambia wewe ulikuwa unaona nini? Anakwambia kwamba nilikuwa nimefungwa na minyororo, watu wanatisha, walikuwa wamenifunga minyororo. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba kuna magereza ya kishetani. Haya magereza ya kishetani yanakamata binadamu, yanafunga watu, yanafunga biashara, yanafunga ndoa, yanafunga kibali cha mtu, nyota, yanakamata, yanafanyaje? Yanazuia. Isaya akasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, yapo mashimo. Kuna watu yani tunatembea nao ila wako wapi? Wako shimoni. Kuna watu tunakaa nao hapa, ila kumbe wanafanya kazi kwenye bahari, bahari ya Mombasa. Hiyo bahari ya Mombasa, niliwaambia watu wa Mombasa, hii bahari ya Mombasa ni moja ya malango ya kuzimu. Kuna watu wanaingizwa na kuna watu wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewa? Waone mkono juu. Hapa nafundisha kitu kipya kabisa. Wageni wanapata shida kwa sababu hawajaielewa hii kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa na rafiki na bosi. Unashangaa kwenye kazi unapofanya kazi, bosi kuna mtu anampenda sana, yaani anakasikiliza sana. Bosi asikilizi wengine, ni kale. Kumbe kalishaka mkamata bosi, kamemfungia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kale kajamaa kakisema ufukuzwe kazi, kweli kazi wafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake akili yake imekamatwa. Ni mtu tayari ameshafanyaje? Ameshaibiwa. Yuko kwenye falme za kuzimu. Mfano, kitabu cha Marko. Let me show you. Kitabu cha Marko sura ya 5. Naomba uwe makini, ninaenda sasa ili nikutoe hapo. Kitabu cha Marko, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Marko kusaidika. Kitabu cha Marko, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. 2. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, sio nyumbani, sio kwenye sherehe. Ametoka wapi? Ametoka wapi? Tuseme wote kwa nguvu, ametoka wapi? Ametoka makaburini. Ehe, tuone mwenye pepo mchafu. Yaani ametoka makaburini alafu ana pepo nini? Mchafu. Ehe, namba 3, makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo. Yaani ujamaa hata minyororo ilishindikana kumfunga. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tuendelee. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba 4. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshika, za kumshinda.
Amina. Yaani ni mwanadamu, ni mwanadamu kabisa wa kawaida, lakini anafungwa na minyororo ya kuvuta Scania, anaikata minyororo ya kuvuta gari kubwa Supadori, alikuwa anakata. Ni nini? Kwamba yeye mwenyewe alikuwa amechukuliwa, ila ndani kiliwekwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameibiwa. Imefika mtu hataki kulala kwake, analala wapi? Analala makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu wewe uko hapa, ukilala usiku wewe unaota uko makaburini, makaburini. Yaani wewe uko makaburini, kaburini. Ujue tayari ulishagaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zako karibia zote ukilala uko makaburini, unakula juu ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Umelala juu ya kaburi, unafanya harusi katikati ya makaburi. Ni ndoa, lakini inafanyikia wapi? Makaburini. Ni sherehe, lakini sherehe inafanyikia wapi? Makaburini. Huyu jamaa sasa, ilifika mahali watu walimshindwa, walijaribu kumshika, alikuwa anasambaza kundi la watu, wakifunga kamba anakata, wakifunga minyororo anakata. Akuwa yeye, akuwa yeye. Kuna vitu viliwekwa ndani yake. Alikuwa ni mtu aliyetekwa nini? Aliyetekwa mateka, alikuwa ameibiwa. Kwa hiyo kuna tabia za watu, zile tabia zao si wao, kuna kitu kimepandwa ndani yao. Ni watu walioibiwa na kutekwa nini? Mateka. Kwa hiyo kuna tabia ya mtu ukiangalia mpaka unaipima, hii tabia inatoka dunia ya ngapi? Mbona hakuna binadamu kama wa design hii? Yaani huyu ni mnyama, si mnyama. Ni ana mambo ya ajabu ambayo ukiyapima kwenye mzani hayapimiki. Maanake sio yeye, sio yeye. Kuna kitu kinachomlazimisha afanye mambo kama hayo. Hebu angalia jambo la ajabu ambalo huyu mtu alikuwa analifanya. Ngapi naingia? 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Hebu jaribu kujikatakata, jaribu kuchukua jiwe uanze kujikatakata kama utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Usijikatekate, washa tu mkaa, sawa? Washa tu moto ama mshumaa, weka mkono kwenye mshumaa pale, usitoe kama utaweza. Utaweza kwa sababu wewe mwenyewe upo, lakini huyu alikuwa anaweza kuyafanya haya, yaani anajikatakata mwili wake na mawe, yaani yeye mwenyewe anajikatakata na mawe. Maana yake sio yeye, kuna roho aliyowekewa ndani ili mlazimishe afanye mambo asiyopenda. Tunaelewana? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kuna tabia ya mtu ukishaiona unajua huyu sio yeye, huyu hayupo, huyu atakuwa yuko ushago huko analima managu, huyu sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu atakuwa yuko ushago huko analima kabechi, huyu si yeye. Haya, yani maamuzi anayoyafanya, akili yake hii imeibiwa. Ehe, tuendelee. Ngapi? 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. 7. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Ehe, ngapi? Ngapi naingia? 8. Kwa sababu amemwambia, hewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. 9. Akamuuliza, jina lako nani? Ehe, muulize jina lako, jina lako nani? Jina lako nani? Ehe, akajibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Jina langu nani? Legioni, kwa kuwa humu ndani tuko wengi. Sasa hebu jiulize, jamaa alikuwa ni mmoja, si ndio? Si alikuwa ni mtu mmoja? Haijaandikwa walikuwa wanalala makaburini, haijaandikwa walikuwa wanajikatakata. Imeandikwa alikuwa Mmoja, ila katika mtu mmoja ndani yake yalikuwa mapando ya kuzimu, yamewekwa mashetani ya kutosha. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ni mmoja, lakini ndani ana madude yamewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Umasikini amewekewa, mikosi amewekewa na kuzimu, balaa amewekewa, kuonewa amewekewa, kukataliwa amewekewa. Yaani kuna mtu anaishi kwenye hii dunia lakini kama vile yupo kuzimu. Yaani jinsi maisha yake yalivyo ni kama vile alishafika kuzimu, kwa sababu kila analolifanya limemkataa.